Mambo vipi?
Kama kawaida, kama kawa.
Kama kawaida. Bwana, hongera kwanza, umeweza kuwaua Yanga mchezo wao wa kwanza kabisa kufa. Mbinu gani ambayo umeitumia uwanjani na kuweza kufanya performance nzuri?
Kitu ambacho tumetumia, yani tulikuwa tunamsikiliza mwalimu. Tumefuata ambacho alikuwa anatuelekeza mwalimu, tumeweza kufanikiwa kitu ambacho tumekifanya leo.
Okay, mmecheza na Yanga mmeweza kushinda, lakini na Simba pia mnaweza kutoa sare ya bila kufungana. Kuelekea sasa katika ligi, moto huu mnaweza mkauacha na kuweza sasa kurejea kwenye ligi.
Hapa tunamwomba tu Mwenyezi Mungu tuendelee hivi hivi kwa sababu inawezekana. Yeah.
Unajisikiaje ukiwa mmoja wapo kuweza kuifunga Yanga na ikiwa mmoja wapo kuweza kuifunga Yanga kwa mara ya kwanza?
Da, najisikia furaha sana kwa sababu siku cha kwanza sikutegemea. Yeah, sikutegemea, nimefurahi sana.
Kwa Yanga mchezaji gani ambaye aliwapa shida sana?
Kwa Yanga mchezaji ambaye alikuwa alitupa shida sana ni Niyonzima. Niyonzima.
Kwa baada ya kutoka mlipata nafasi nzuri ndio mkapata goli.
Hatukupata nafasi nzuri lakini Niyonzima alikuwa anatusumbua sana. Yeah.
Unaambia nini sasa mashabiki wa African Sports?
Naambia mashabiki wa African Sports wakae tu mkao wa kula. Mwenyezi Mungu akijalia tunapanda Premier.
Bila shaka ulishawahi kupanda na Namungo. Inawezekana pia ukaipandisha African Sports
Inawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
kwa nyota uliokuwa nayo.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.